Hiyo tulitulia tulia, kuna mwingine zaidi ya sisi wawili, mwenzangu kwenye kiti nami kwenye sturi, tukijadili maisha lile na hili. Ai, katikati ya stori mara mpambe mimi namwita mdoli, kapiga simu kinyume cha maadili na lengo lake kuisitisha safari. Hai, simu nikapokea, ni upumbavu tu walioniambia, akasema nanipenda, tazidi kunipenda na mimi simjui. Hey, hey, na kila nako kwenda songa mbele denda na yote haisumbui. Hey, hey, ninapotembea gesti hiyo ni gharama zake yeye, kuna pesa amenitengea mimi, chakula ni juu yake, akakata simu. Wapambe aya, hukumu ya wapambe itakuwa lini? Wapambe aya, sana sana ndoa zipo hatarini. Wapambe aya, hukumu ya wapambe itakuwa lini? Wapambe aya, sana sana ndoa zipo hatarini. Simu hiyo imezua baraa, wenzenu mimi wamenigombanisha. Wapambe bara nakona na karaha wamenitenganisha. Mama watoto na ikanitenda mimi mtoto ajiwe. Jambo la kwanza kachukua nguo zangu akakaa kikao yeye akazipasua. Jambo la pili humo kwenye begi langu akachukua ngao ataka kujiua. Nikanyang'anya akazidi kuchukia, akachukua kibao mimi akanirushia. Kibao kanikosa naenda kukiokota, mimi sina habari ananikimbilia. Aliponikuta kaning'ata meno sawa waziwa, mimi akaning'atua. Mimi nikatulia, damu zanidondokea na watoto wetu wakaanza kulia, kila wakinitazama mimi baba yao wanazidi kulia, nitajapata salama mimi na mashaka yao ntaga dunia ye. Ay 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 ay, mayanga mimi mtoto ajiwe nakosa raha, waifu si mwenyewe na ikachukua. E, kwa hayo mindoa imenishinda. Wapambe aya, hukumu ya wapambe.